Shirika la Child Welfare Society of Kenya linalenga kufaidi familia 6,000 kaunti ya Tana River kwa chakula cha msaada na vifaa vingine vya matumizi ya kibinadamu. Kati ya familia hizo ni watoto 24,000 wanaolengwa kwa msaada huo. Kwa mujibu wa Jane Mwangi kutoka shirika hilo, ugavi wa chakula hicho ulishang'oa nanga ukilenga familia 2700 Garsen, 1500 Hola na 1800 maeneo ya Madogo.
In the whole of Tana River County tuna target kufikia familia 6,000 with allowed 24,000 children, na chakula yenye tumewapatia mahindi gunia 2,037, maharagwe tumewapatia 400 bags za 90 kgs, green grams tumewapatia za 400 bags za 90 kgs, rice tumewapatia 960 bags worth 25 kgs. Pia tumewapatia mafuta ya kupika 6000 cans, each can has 2 liters. Pia tumeweza kusaidia wenye wamebebwa na maji na mattresses. Mattresses tuko na 2000 pieces, blankets tuko na 2000 pieces. We started our activity on 16th November, whereby we started in Garsen. In Garsen we were targeting 2,700 families. Then today, 17th November, we are here in Hola, where we are targeting 1,500 families. Then from here we proceed to Madogo, where we are targeting 1,800 families.
Mbunge wa kike wa kaunti Amina Dika ameeleza kwamba kwa sasa changamoto kuu ni kufikia maeneo ambayo barabara zipitiki kufikisha msaada kwa waathiriwa. Dika amehimiza serikali ya kaunti kutafuta mbinu za ndege kuhakikisha waathiriwa wote wa mafuriko wanafikiwa na msaada.
Challenge kubwa sana sasa hii, at least tumejaribu hii ya wale ambao wako kwa hizi barabara ya lami, lakini ukienda area za Galedertu, Wayu Ward, wale hawana hata maduka, maduka zime run out of stock, hawana barabara ya kufika hata Hola kupata anything. Tukiangalia upande wa Asa Kone pia wamefungwa, hawawezi fika Garsen, hawawezi fika hata Malindi. Tuko na challenge kubwa sana. Upande wa Waldena ile Galole imekuja, so hiyo pia imeleta shida kubwa sana. So leo hapa tuko na mji wa wazee, tuko na Hola Mission, tuko na Hola Mission, tuko na hapa Hamesa ambapo wameathirika Watahamesa, tuko na Majengo na Kasarani, and then tunateremka chini tunaenda Charkungu, Umoja, wale ambao wamebebwa kabisa na maji. So intervention yetu pia hapa Hola leo ni kubwa, and then tuna proceed Madogo. Madogo kuna Bakuyu, kuna Deri, kuna area ya chini Mororo, Midhengeni, Maramtu, Sombo, hizo area zote tunaenda kupatia pia. Na pia kule tuko na around 700 mattresses, 700 blankets, chakula nyingi sana ambao tuta cover familia kubwa, lakini bado haitoshi. Na pia ningetaka pia county government ijikaze, waone vile wanaweza push area zile ambazo hazipitiki. Tunataka at least tupate ndege ambayo ita airlift hizi vitu, itolewe na wapelekewe hao ambao wako area mbaya mbaya kama hiyo Galedeto na Asakone.
Takriban familia 380 mjini Hola zimepata chakula na magodoro ya watoto pamoja na blanketi, huku wenyeji wakionyesha nyuso za furaha kupata bidhaa hizo kipindi hiki ambapo baadhi wamepoteza makao na hata lishe.
Mafuriko haya yametuathiri vibaya, manyumba yamevunjika, wengine vyombo vimeenda, na hata wengine wanalala nje, wengine masafuria yameenda na maji hapo kijijini. Na pia tunashukuru hii wizara ambayo imetusaidia, imesaidia mattress na pamoja na chakula, na nafikiri tunashukuru wamejali maslahi ya watoto wale watoto wadogo na mama wajane pamoja na wazee kupata hizo mattress.
Tulijaribu kuokoa vitu vingine kwa sababu hatukukuwa na nyumba ya kupeleka hizo vitu. Tumepandisha tu juu ya lami, wezi wakatuibia, vitabu vya watoto vikaenda, manguo za watoto zikaenda, tumeokoa tu watoto peke yake. Ukweli pale mji Hamesa wengi waliathirika sana na hiyo maji na tumepata hasara kubwa, na sasa nashukuru nimepata mattress, blanketi, angalau watoto watapata mahali ya kulala.
Sasa hii bei ya hali ya chakula iko juu, lakini wao wametutambua na wakatusaidia.
Tunasema tunashukuru sana kama wamama, na hata watoto wetu tulipoteza malazi, lakini leo naona watalala mahali pazuri sana.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.